Tumerejea, karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Clouds 360 ambacho kinakujia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi, na leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, ni siku ya Jumanne. Tuko hapa kama ilivyo kawaida, tumeanzia huko mpaka sasa tuko hapa. Kwa hiyo hujachelewa sana kama ndio kwanza umejiunga na sisi. Lakini umepitwa pitwa kidogo na baadhi ya mambo. Mwenzangu huko Kilosa kuna mtu kauza mlima, yani kapewa tu mwenyekiti wa kijiji, kaona hamna shida, kijiji hiki si ndo changu, mimi si ndo mwenyekiti, kauza mlima.
Nimemwambia Shaka, Mheshimiwa DC, nimempenda sana huyu jamaa. Kwa sababu akizubaa kuna siku atashangaa ameuzwa ADC.
DC naye kauzwa. DC ajui kalala.
Anatembea sasa ndio ile pale shauzia.
Naomba tukuchukue, wewe ni wa kwetu, tushauziwa.
Watu wamembeba. Nchi watu wana ujasiri sana.
Na nchi watu walikuwa wanamjaribu Shaka, eh? Waambia umetoka kwenye uenezi huko, kwenye kusema sema. Sasa ngoja tukuonyeshe, tukujaribu huku tunaendaje kwenye serikali. Basi sawa.
Inaweza kuwa tatizo la afya ya akili.
Ndo yani huko ndo nilipokuwa nataka twende.
Anauza milima.
Mbona wewe lakini unanijua kama Mungu? Mbona unanijua sana? Sawa. Tuko hapa sasa hivi na Saidi Kuganda ambaye ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Sasa tuko naye hapa. Habari dokta?
Habari nzuri, nashukuru kuwepo na nyinyi leo.
Tunashukuru pia, karibu sana.
Asante.
Tumefurahi kuwa nawe.
Nami nafurahi pia.
Madaktari ni watu watulivu.
Asante sana. Yaani, lakini Kuganda amezidi.
Utulivu.
Utulivu wake Kweka ni mtulivu hivi?
Kama ukaja vizuri kusogea mbele huko unakuwa tu.
Dokta Kweka ni mtulivu hivi?
Dr. Keka akiwa kazini. Na kwa sasa hivi nako sehemu zake anachangamka.
Profesa Janabi ni mtulivu hivi?
Sasa jana anaongea kwa ametulia lakini mambo yake yanaenda sana.
Mambo yake sio matulivu. Sawa daktari, karibu sana. Sitaki ujisikie ukiwa nyumbani kwa sababu sijui uko nyumbani umepigana na mke wako, mmerushiana vikombe, stress za ada na nyinginezo. Mimi nataka hapa ujisikie huru, feel free.
Ajisikie yuko close. Maana akijisikia kule yeye anadili na magonjwa ya akili.
Na asijisikie yuko Muhimbili. Hapa uko na watu ambao
Au akituona akashagundua hapa yuko na wateja.
ukituangalia hapa wawili, nani anaweza kuwa na afya ya akili? Tuanzie hapo. Ana tatizo la afya ya akili.
Tatizo halipatikani kwa kuangalia, ila kwa kuchunguza sasa.
Aha.
Kwa hiyo mkinipa muda niwachunguze, nitasema tu.
Kuna wakati tunaendelea na interview mpaka tumalize hapa, naomba utuchunguze.
Yani hatuja nitasema.
Sawa, tunapozungumzia afya ya akili, tatizo la afya ya akili au hiyo afya ya akili yenyewe kwanza, tuanzie hapo, ni kitu cha namna gani?
Afya ya akili ni kama afya ya mwili. Kwa hiyo tafsiri nzuri ya afya ya akili ni ile ile ambayo inatolewa na WHO, Shirika la Afya Duniani, kwamba ni ustawi. Ustawi ni mtu kuwa katika hali ya utulivu, yani na amani.
Utimamu wake.
Hiyo ni ustawi. Kwa hiyo ustawi katika afya ni maana yake uwe ustawi wa mwili, hauna shida yoyote, ustawi wa kijamii, ustawi wa kiuchumi, all those zote hizo zikiwa ziko katika level, yani sasa ina utulivu, hamna sehemu yenye changamoto, hapo ndio una afya kamili. Kwa hiyo afya ya akili ni hiyo hiyo, inachomoa kipengele cha akili tunakifafanua tena. Kwa hiyo ni uwezo wako wa kufikiri, uwezo mzuri wa kuhisi, hatimaye ukafanya mambo ambayo katika jamii yako anasema haya ndio mambo ambayo kila mtu katika level hii anatakiwa ayafanye. Ukiyafanya tofauti itaonekana wewe sasa una shida. Lakini pia uwe na uwezo sasa, utimamu sasa, ikija akili timamu, uwe na uwezo wa kuwa productive, yani kwenye jamii unahesabika upo na unafanya jambo ambalo ni productive. Lakini sio upo afu kama haupo, hiyo nayo itakuwa ni shida nyingine.
Okay. Unatakiwa uwe na akili timamu, uwe active na mengineyo. Mtu anaweza kuwa na akili timamu akawa na tatizo la afya ya akili.
Ehe, na ndio maana
Na yani anakuja kazini kama hivi Sam yuko hapa anazungumza na Watanzania, tunamuona timamu, lakini kumbe ana tatizo la afya ya akili.
sababu kuwa na tatizo si ugonjwa. Kwa hivyo inawezekana katika baadhi ya muda akili yako kidogo ikapata changamoto, unakubali hapa kwa kweli nina tatizo, baadaye unalirekebisha mwenyewe, mambo yanaenda. Kwa hiyo hizo tunaziitaga changamoto. Maana changamoto hata kwenye mwili zipo. Ukichoka, umetembea sana umechoka, unasema mwili sasa kwa kweli ngoja nipumzike.
Nani pumzike.
Ushagundua huu mwili sasa una changamoto, ngoja nipumzike. Unapumzika, una refresh, unaendelea na akili hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Ukiwa umesoma siku tatu hujalala, unaona kabisa kwamba hapa kweli hii kichwa ishajaa, hebu ngoja nipumzike.
Inawaka.
Kwa hiyo akili unaipumzisha.
Mhm. Mhm.
Kulala huku tunakolala, maana yake tunaipumzisha akili, tuna refresh.
Mhm.
Tukiamka tumeamka wazima, tunaendelea na maisha.
Tunaamka wapya.
Kwa hiyo ipo hiyo changamoto unaipata kiakili na unatakiwa urefresh wewe mwenyewe, maisha yaende.
Mhm. Mhm. Sawa, wanasema kuna tatizo la afya ya akili kwa watoto na tatizo la afya ya akili kwa sisi ambao ni watu wazima. Hapa kuna tofauti kati ya afya ya akili kwa mtoto na afya ya akili kwa mtu mzima.
Ni kweli hizo ni version mbili tofauti, yaani mtoto ni kitu ya kwake na mkubwa ni mambo ya kwake, na hata vile visababishi kwa mtoto vinawezekana vikasababishi vikawa tofauti kabisa kuliko changamoto anayoipata kwa mkubwa. Kwa hiyo tukizungumzia afya ya akili kwa mtoto, kwa kweli tunazungumzia grupu tofauti sana na la wakubwa, ingawa kuna baadhi ya maradhi, hasa hapo nimesema maradhi, yani maana yake sasa kwa kweli inahitaji watu wafanye jambo watibu.
Maradhi. Mhm.
Yapo yanaingiliana, yani yanaweza akaanzia huku utotoni na pia ukayapata huko ukubwani.
Mm.
Kwa mfano sonona, ile depression.
Mm.
Depression inaweza ukaipata mtoto mdogo kabisa, lakini depression unaweza ukaipata ukiwa mkubwa.
Mhm.
Lakini kuna maradhi ambayo huwezi kuyapata huko ukubwani, utayapata huko huko utotoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yanaitwa maradhi hasa ya akili ya watoto. Kwa hiyo changamoto za watoto visababishi vyao tofauti sana na visababishi vya changamoto kwa wakubwa.
Mhm.
Kwa hiyo ni matatizo mawili tofauti sana.
Okay.
Tuje kwenye maradhi. Kuna aina ngapi za maradhi? Maana umetaja hapo kuna sonona, sijui kutakuwa kuna mengine mengine ambayo pengine inawezekana hata kama nikijua mawili matatu itakuwa tusaidia. Inawezekana umekaa hivi, yaani kuna time sometimes yes, sometimes no. Yaani kuna wakati uko fresh, kuna wakati inakata. Tulikuwa tunaongea jana hapa, ikabidi kutafute. Kuna clip ilionekana mtu yuko Mwanza, daraja la la Mwanza, anatishia anajirusha, watu sasa hawezi yule, na ghafla mtu akajirusha. Lakini tumeona watu wengi wamejirusha kwenye magorofa. Imetokea pale Millennium Tower, lakini juzi Dodoma, mwanafunzi UDOM mwaka wa tatu kakataliwa na mpenzi wake, kaona hamna sababu, kaamua ajirushe. Kwa hiyo hivi kinachopelekea hizi inakuwa ni sonona, inakuwa sijui ni nini, yani ziko aina ngapi za haya maradhi?
Maradhi yako mengi sana, mengi mno.
Du.
Sasa sijui tunaenda kwa wakubwa au tunaenda kwa wadogo, lakini maradhi yako mengi.
Twende kwa hatua, tuanze kwa watoto alafu tuende kwa sisi.
Hata watoto basi mawili wakubwa
Kuna hii story tuijibu hii story kwanza, alafu turudi kwa watoto kama unataka kwa watoto.
Mm. Ah, tuanze kwa wakubwa sasa. Okay.
Maradhi ya akili yako mengi mno, kama unavyosikia maradhi ya kimwili yako mengi sana, lakini hayo yanayosababisha mtu mpaka akataka kujiua, tunasema kuna vitu huwa vinaashiria hayo mambo, na mara nyingi ni stress, changamoto tu, yani mtu anashindwa kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo imetokea leo, namna yake ya kukabiliana nayo anashindwa, kila akifanya hivi anashindwa, hali inakuwa bado inampa dhiki kwenye nafsi yake, tafrani, hawezi kulala, hawezi kufanya nini, hadi anafikia mahala mawazo yake anamwambia mimi nimechoka kwa kweli kuishi katika tabu ya namna hii.
Mm.
Sasa akishafikia hivyo, anafikia moyoni, baadaye ni hatua kwa hatua, huwa haitoki hii siku moja tu eti kapanda gorofani anajirusha, haitokei hivyo.
Mm.
Inakuwa na hatua kwa hatua, na hiyo hatua inatofautiana, wengine mwaka, wengine miaka miwili, ana negotiate, anapambana na hiyo hali yeye mwenyewe mpaka inafikia mahala anaanza kuwaambia hata wale watu wa karibu kwamba jamani, mimi nimeshachoka au mimi sioni future yoyote. Anaambia hivyo, na watu wanamwambia au anamwambia mtu kabisa, mimi naona kama nijiue tu. Watu wengine wanamwambia atoka zako bwana, mimi naona kama unachanganyikiwa. Yaani wanamwambia hivyo kimasiara, lakini yeye ndo yuko straight, yani anamaanisha hivyo. Kwa hiyo hata mtu akiamua sasa anapanda gorofani, sio just ameakurupuka tu.
Mm. Sio jambo la siku moja.
Tayari kuna watu wameshawala.
Unaweza tukashafanya survey la sita nitakufa haraka sana, bora niende la nne.
Mm.
Na watu wa karibu washaambiwa sana.
Mm.
Sio leo wala sio jana, yani washaambiwa, wanajua. Lakini sisi wanajamii ile ku take action kwamba huyu jamaa akasema labda serious. Ndio kama yule wa jana sijui alikaa pale anajipanga panga, watu wanasema yule hawezi.
Mm.
Wewe mtu anajipanga panga vizuri, bado mnaendelea kusema hawezi. Tena mwingine ana courage kabisa na kamera anachukua.
Mm.
Yaani badala ya kwenda ingalau kushughulikia mwenzake atoke pale katika ile hali, yeye anasema huyu hawezi na kamera anachukua. Matokeo yake akajirusha kweli. Sasa yule anayo changamoto. Watu tungemsikiliza mapema, huenda tungemsaidia na kuzuia ile tukio lisitokee.
Mhm.
Sasa watu wa sonona, Sonona ni magonjwa ambayo mtu unakuwa na huzuni sana alafu inapitiliza ile huzuni. Ujue hali ya kawaida, ukipatwa na jambo utahuzunika tu.
Mm.
Hata kalamu ikipotea utahuzunika, hela ikipotea unahuzunika, paka wako nyumbani akipotea unahuzunika, yani msiba unahuzunika. Kwa hivyo huzuni ni loss, ni feeling ambayo tunaipata baada ya mtu kupotelewa na jambo.
Mm.
Ukipotelewa na girlfriend, that is huzuni. Ukipotelewa sijui na nani, mzazi, that is huzuni inakuja. Sasa ikipitiliza inaunganisha na yani dalili nyingine nyingi tu. Yani licha ya huzuni yako, sasa usingizi unakosa, sasa maumivu, mara mgongo unauma, mara unasikia ganzi, huku kichwani kuna vitu vinavuta, yani kwamba sasa kwa kweli kichwa imeshachoka na akili imechoka. Kwa hiyo upate hamu ya kula, upate hamu ya kuongea na mtu yoyote, hata na kama una mpenzi wako tena huna haja na mpenzi tena, yani huna chochote ambacho unakitamani.
Mm.
Inabaki ni either ufe au uuliwe. Kwa hiyo anakuwa tayari, yani mtu yoyote akitaka kumuua amuue, au yeye mwenyewe akitaka kufa afe, yani hivyo yuko tayari kwa staili hiyo.
Mm.
Sasa mtu wa namna hii, tukio kama lile wala halimpi tabu.
Mm-hmm.
Na wengi hana chochote cha kupoteza.
Hana cha kupoteza.
Na wengi wanaojiua vile mara nyingi wako kwenye hii sonona, na anakuwa amebadilika muda mrefu. Yani watu wa karibu wanajua kabadilika mwenzetu. Sasa hivi haongei na sisi, mwezi mzima huu hajawahi kuwa charming kama tunavyomjua. Mwezi mzima huu wanajua, yani kuna watu wanaanza wakwambia huyu alikuwa hivi, ashabadilika miezi hata kama miwili iliyopita. Lakini wengine inakuja ghafla, yani tukio limekuwa too much kwake, halafu ameshindwa kupata support ya karibu. Kwa mfano mtu amefiwa na mtu wake wa karibu sana. Kuna wengine wanazirai, kuna wengine wanalia tu, wengine kwanza wanazika, wanamaliza, ndio hivyo. Tunatofautiana katika ile reaction ya msiba.
Mm.
Mwingine anaona kwa kuwa huyu kishakufa, bora na mimi nimalize.
Sina, yani naishije tena?
Na yeye anajimaliza. Kwa hiyo zinakuja ghafla. Kwa hiyo kipindi cha matukio kama yale, sisi watu wa karibu yake tunatakiwa tuwe karibu sana kumsaidia, hata kama yeye kwa wakati huo haonyeshi kwamba anahitaji hiyo msaada. Kuna wengine huwa ikitokea janga kubwa namna hiyo, utamkuta kama yeye ndo anaonekana shupavu, yani yeye anaonekana shujaa, lakini
Mm. Mm.
Yuko fresh.
yule ndo anatakiwa watu wawe karibu zaidi kuliko hata watu wengine, sababu yeye pale kama vile amefuta hivi, tunasema
Mm.
Mute.
umeipitisha, yani kama vile haijatokea tukio, wakati wewe ulitakiwa ureact kama wenzako wanavyo react.
Mm.
Sasa yule naye anatakiwa awe supported karibu sana ili kuepusha haya madhara ya namna hii. Kwa hiyo tunasema kwamba kila mtu ambaye anapitia katika ile hali ya kutaka kujiua au kujiua, asilimia karibu 90 ni kwa sababu ya changamoto ambayo anayo kwenye afya ya akili.
Mm.
Kwa hiyo ni asilimia chache tu kabisa ndio watu ambao wanaamua tu kufanya kwa sababu wanafanya. Kwa mfano mtu anaweza akajiua akaenda zake, ngoja niende posta, kuna jengo lina watu wengi sana, na nijiue na wengine wafe, au sio? Au niko vitani, ngoja niende kule kwa adui, nikijitumbukia mle wakinikamata tu mimi najilipua, najua na adui wa 10 washakufa. That is not hii tunayosema.
Mm. Ile ni mipango mingine.
Ile sio katika tunasema mgogoro wa afya ya akili. Mgogoro wa afya ya akili unatokea na matukio haya tunasema karibu asilimia 90 wanatokana na changamoto ambazo zina shida ya afya ya akili, na huenda tungeweza kuzizuia kama tungemuona mapema, tungemsaidia.
Mm-hmm. Kuzuia kwake ni kukoje? Yaani namna ya kumsaidia kuanzia mwanzo unapomuona mtu Sam najua ni mcheshi, lakini ghafla tu Sam amebadilika. Akija hapa kwenye kipindi, yeye karibu mtazamaji, yeye amesoma magazeti, ameondoka, hana time, ule ucheshi kama ulivyosema hakuna. Hatua za awali za kumsaidia huyu mtu kabla.
Wale watu wa karibu yake wale ndio hasa sisi tunaomba wawe wa karibu kweli kumsaidia. Maanake duniani hapa tunavyoishi, binadamu sio kiumbe ambaye anahitaji kuwa alone. Yaani akishakuwa alone tu tayari tatizo linaanzia hapo. Kwa hivyo tukishaanza kuona mwenzetu kabadilika, anaanza kujitenga, wale wa karibu yake zaidi wanao uwezo wa kumfuata. Sio tena kusubiri aje labda atuambie changamoto yake. Twende tukamuulize ni nini kimemsibu. Tena kwa kulazimisha. Wengine wanagoma hata kuongea. Kama wanagoma kuongea, mimi tekniki yangu ninaongea mimi. Kwa hiyo kama yeye hataki kuongea, amekaa kimya, basi mimi nitakaa hapo, nitaongea.
Mtaanza kumuongelesha.
Nitaongea stories, asisikie kama ni story nzuri. Huenda kuna jambo atapiki kutoka kwangu, tukaanza kusmile, tukaanza kuongea.
Mm.
Au naye akafunguka. Kwa sababu lazima ufunguke, vinginevyo ukiacha humu ndani anakaa kwenye moyo, anaharibu moyo, moyo unasikia unabana, moyo unauma, pumzi haziendi, matokeo yake unaanza kupata maradhi mengine.
Mm.
Kwa hiyo tunasema mtu akae karibu, asikilize na wala asiwe judgmental, yani asitoe hukumu katika. Kwa mfano, kuna wengi wanasema huyu naye kwa sababu tu yule dada kamwacha ndio anaanza kujisikia ovyo hivyo.
Mm.
Anajilegeza.
Wanawake wote walojaa.
Wakati wanawake wako wengi wamejaa, unaenda kumchukua tu yoyote.
Mm.
Si katika comment nzuri, kwa sababu ile ndio unamfanya, ndio kabisa unampotezea.
Mm.
Hujui wewe hisia zake zile zimeenda mbali kiasi gani.
Kwa hivyo ni bora umsikilize na umuelewe hivyo hivyo. Yaani bora ukae katika level yake, mupate wote maumivu kwa pamoja, halafu mwambie sasa mimi naomba nikusaidie.
Mhm. Mhm.
Hiyo atakusikiliza zaidi na mtaaminiana zaidi na huenda akafunguka zaidi. The more unafunguka ndio huku unapata nafuu ya nafsi.
Mm.
Unajua ukiongea sana ile shida yako, nafuu ya nafsi inapatikana.
Unapona.
Kwa hiyo kabla hajaingia katika hiyo level, sisi huwa tunaona, yani jamii huwa wanaona kuna mabadiliko. Kwa hiyo wale watu wa karibu wamshauri, wakishindwa kumweza kumsaidia basi wampeleke kwenye kituo sahihi cha afya ambao wanajua namna ya kushughulikia changamoto za afya ya akili. Kwa sababu wakati mwingine unawapeleka katika hawa wa kawaida, watakwambia shida ni kichwa, tuchukua Panadol. Hana hata muda wa kusikiliza kwa nini hiki kichwa kimekuja hivi, kwa nini halali mwezi wa pili halali.
Mm. Mm.
Ukikosa ule muda wa kusikiliza, hata yeye naye anasema afadhali, maana mimi nataka nijimalizikie, sio? Kwa hiyo unaona sawa tu.
Nataka kunipoteza.
Kwa hiyo ni shida.
Kwa hiyo Sam, kabla hujaendelea hapo, tukibaki hapo, huyu mtu nikikaa naye, nikizungumza naye, nikaona ameanza kucheka, amechangamka, maanake ndo ameshapona? Au baada ya hapo kuna hatua zingine ambazo tunatakiwa tuzichukue?
Ni muhimu kuendelea naye. Ni muhimu kumkeep that ili aendelee kuwa katika hiyo state, kwa sababu sasa atakuwa na uhuru zaidi kuzungumza na wewe, na huenda ni wewe tu ndio umepata hiyo fursa, wengine wote wamekosa hiyo fursa. Kwa hiyo na wewe pia usiondoke mapema, kaa naye pale mpaka uridhike kwamba sasa ile hali ninayojua mimi, yani yule Sam ninayemfahamu mimi ndio huyu sasa, mkaendelea na maisha, kuliko tu leo umemwacha akasmile kwa mwambia haya baki hapo, nenda zako. Kwa kawaida wakirudi katika ile energy yao nzuri, kwa mfano hawa watu wa sonona, ukamtreat treat akarudi katika nguvu yake, sasa hapo ndo mipango yake mizuri inafanyika. Kwa hiyo hata kama alifikiria kujiua na nguvu yenyewe hana, ana atafungaje ile kamba, yani uvivu. Si unajua ukiwa na sonona unakuwa mlegevu tu hivi.
Mm.
Sasa ukamfanya apate ile nguvu, ukiondoka tu ghafla anasema sasa ile kamba yangu sasa nafunga vizuri, nishapata nguvu.
Oh. Nishapata nguvu.
Kwa hiyo si muhimu sana kuondoka ghafla.
Ikiwezekana huo ushinde naye, yani ujipe time.
Ukae naye umpe all the support mpaka unahakikisha kwa kweli hapa sasa, ingawa hata wiki mbili basi.
Mhm.
Yaani kama una haraka sana, kaa naye hata wiki mbili, kila siku unachati naye, yaani kama akitaka kuongea ongea naye hivyo, usimkatishe ili awe kidogo ile changamoto ziishe.
Mm.
Dokta, mimi nadhani elimu kuhusiana na hii afya ya akili na maradhi yanapaswa sana wafundishe watu kabla haijachanganya, kwa maana kwamba watu wa kwanza kujua kama kija imebadilika ni sisi hapa. Yaani jamani, sasa tatizo linakuja sisi huku, haya mambo hatuyajui. Yaani ukasa mamudi yake tu haya bana, kaja kanuna nini, mwacheni anakaga hivyo mwezi mchanga, baadaye itachanganya inakwenda.
Mm.
Baadaye tena unamwona anapiga hatua nyingine za huyu akikaga bwana apende buguza, anajifungiaga tu. Kumbe zetu ndio kwenye ile process kwa unasema inaweza kachukua mwaka au miezi miwili au miezi mitatu. Tunawezaje kusaidia jamii kwa maana jamani, huyu bwana tumwaishe au tumpeleke kwa wataalamu mapema, kwa sababu pia sisi huku dokta bwana, sisi huku kuna wataalamu wengi sana yani.
Mm-mm.
Yaani mimi najua yule naye tunamchanganya hata mgonjwa mwenyewe sasa.
Kila mtu anajua.
Bwana, ukitokea namna hii wewe lala huko kwenye maji ya moto. Mwingine pata soda baridi, mwingine tafuta pombe fulani, kunywa maji mengi.
Tulia. Kunywa maji mengi.
Kila mtu anatibu ugonjwa wake. Tunawezaje kusababisha hii elimu ikaendelea kwa watu ambao kwa kawaida wajue kabisa, jamani, tukiona dalili hii ndo sonona. Hii hapa mnamwona mtu hana mpango hela yake, mnajua kabisa hawezi kununua gorofa. Lakini sasa mnamwona anaangalia gorofa, anaondoka. Mbona sio anaangalia gorofa? Tunawezaje kutrace na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe?
Ndio maana nasema usaidizi hasa unatokea kwa watu wa karibu. Kwa hiyo kama nyie hapa ni hii ni jamii ya watu wa Clouds, mnajuana wenyewe. Mtu akibadilika nyie mtajua. Nyumbani kuna family, mmoja wenu akibadilika nyie mtajua. Kwa hiyo sasa ikishabadilika tusichukulie poa sana. Kama tukio limetokea na mtu akabadilika, that is reasonable, yani hivyo inatakiwa iwe hivyo. Kwa mtu wa kawaida, mtu anataka kuja kukudai deni lake, labda anataka kuuza nyumba kesho ndo anakuja kupiga mnada. Leo kubadilika na hali ikawa hovyo ni kawaida. Sawa? Sasa yule mtu ambaye anasema anakuja kupiga mnada hajaja na anasema bana mimi siji tena mpaka mwakani. Lakini huyu bado ile hali anayo, yani haijamtoka. Wiki ya kwanza haijamtoka ile hali, bado anadhani kuna watu nje wanakuja sasa wanauza ile nyumba.
Anakaa sema hao wanakuja.
Yes, hao sasa wanakuja, mimi sitoki nje kwa sababu kuna watu wako nje ndio wanajiandaa kuuza sijui nani.
Mm.
Sasa mtu wa namna hii sisi ndio wa karibu tunamuona. Kwa hiyo tusichukulie poa kwamba wewe bwana si ushaambiwa.
Haji bwana.
Hamna mtu, mimi nishatoka nje, nishachungulia huko, mbona hakuna chochote? Ya wakati anakuambia huko watu wapo na mimi sitoki. Ona kweli hatutoka huko. Au akitoka atarudi, atatoka kwa kurevenge na anaenda kutoka, anaenda kupambana na watu ambao yeye hawaoni. Kwa hiyo akienda kupambana ndo tayari tunasema sisi sawa nje, mwenzetu sasa network ishakata. Lakini alikuwa akiyasema haya mwanzoni. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuyajue, tuwe na elimu, tuelimike. Kwa hiyo tukitoa elimu kwa umma, kwa mfano sisi hapa watatu, mimi nikiwa na elimu na wewe ukiwa na elimu na wewe, yeye ana uwezo wa kuelimisha wenzake, akija akaenda nyumbani akaelimisha watu wa nyumbani, wakaisambaza ile elimu sahihi. Elimu sahihi ni kujua ingalau kidogo dalili kwamba huyu mwenzetu kabadilika kitabia. Maanake sehemu kubwa ya kuonyesha akili huko ndani ina utata ni mabadiliko ya kitabia. Hakuna namna nyingine. Yaani tabia zinabadilika. Kwa hivyo tuwaambie wenzetu kwamba huu tabia iliyobadilika hii, hebu tujue nini tatizo. Kama tatizo linasaidika, lisaidiwe mapema. Kama alipoteza kalamu, tumwambie kalamu yako hii hapa, au usijali tutakuletea kalamu yako, sivyo?
Mm. Mm.
Yaani tusichukulie tu poa poa tukaiacha. Kwa hiyo zile dalili zile tukiziona ndio tuwaelimishe. Sasa tukishindwa kusaidia katika level hiyo ndogo, sisi tunasema level hiyo ndogo isizidi wiki mbili. Jaribuni kusolve.
Mm.
Kama imepitiliza wiki mbili na bado hajabadilika kurudi katika ile hali ya kawaida, pateni msaada wa kitaalamu.
Mm.
Kwa hiyo sisi wataalamu, issue ni wataalamu wachache. Kwa hiyo wataalamu wakiwa wachache, maana yake tutafute yule mchache aliyekuwepo atusaidie, au watu wa karibu watusaidie. Hii support, kwa mfano Afrika tuna mtindo wa family. Family, unajua familia yetu sisi ina watu supporters, uncles, sijui rafiki, sijui nani, utakuta wapo supporters wengi kuliko hizo nchi nyingine. Kwa hiyo kama hapa mama na baba wakusaidii, si uncle yupo? Cheki na uncle akusaidie, au cheki na auntie akusaidie, rafiki yako akusaidie, kuliko kukaa naye mwenyewe. Kwa hiyo tunasema hivi, elimu iko ndogo kweli, lakini wataalamu wako wachache wanajitahidi kuelimisha. Ila sisi sasa tunaochukua chukua hizi tukapata mawili matatu ndio tufikishe kwa jamii yetu, kwa sababu huenda nyie watu wanawasikiliza zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo ukisema we bwana jilaze chali tu kunywa maji ya moto, alafu sisi tunakaa na vitetoskopi vyetu sijui vya nini na makoti meupe, tunaanza kusema sijui usilale chini, sijui usinywe hata maji ya moto.
Mm.
Hatuelewi, wanakuelewa wewe. Kwa hiyo bora sisi uchukue haya kwetu tukupe wewe, alafu uongee.
Mm. Mhm.
Alafu ukishaona kweli huyu sasa wewe una connect na sisi. Kwa hiyo wewe ni connect na sisi ni rahisi zaidi kuliko wao direct kuja kuconnect na sisi. Kwa hiyo nadhani ni elimu tu. Tumefanikiwa kidogo kwa watoto. Naona siku hizi kuna vikampeni vingi kwa hasa usonji. Usonji juzi juzi tumetoka kufanya kampeni hapa na nini.
Mm.
Usonji ni katika matatizo ya hasa yanatokana na mfumo wa fahamu, lakini yanaathiri akili baadaye. Kwa hiyo utakuta wanachanganya ni ugonjwa wa neurolojia, yani mifumo tu ya fahamu, au ni ugonjwa wa akili. Lakini kimsingi hasa unaanzaga huko. Usonji inaanzaga kwenye ni shida ya mfumo wa fahamu wa ubongo wenyewe. Akili ni kitu kingine yani. Kwa hiyo kuna ubongo afu kuna akili. Kwa hiyo akili ni kitu kingine. Unaweza ukawa unaumwa akili with intact mfumo wa fahamu, yani ubongo wako uko fresh, kila kitu kiko fresh, lakini akili inaugua.
Ah.
Kwa hiyo kampeni za usonji zingeendelea kwenye kampeni nyingine. Kwa mfano wagonjwa, watoto wadogo wana maradhi mengi ya akili. Kwa mfano kuna hizo wanazoita intellectual disability, yani zamani mlikuwa tunaita mtindio ile wa akili, sijui kuna mtindio wa akili na sijui nini.
Mtindio wa ubongo sijui. Mtindio wa ubongo ni nini?
Kuna taahira ya akili afu kuna mtindio wa ubongo.
Tahira inatumika bado mpaka sasa.
Mimi naiona kwenye dictionary, sijui kama tunaitumia siku hizi, lakini nadhani
Na Down syndrome ni ndo inaingia humo?
Down syndrome ni condition tofauti na yenyewe pia, lakini kwa sababu tu na yenyewe kuna component ya akili inaathirika, na yenyewe inatajwa tu kwenye akili.
Kwa inaingia huko.
Ikishaanza kuathiri akili, kwa sababu unaweza ukawa na Down syndrome akili haijaathirika. Unaweza ukawa na taahira ya akili. Unaweza ukawa na ile mtindio wa ubongo ile, akili yako bado ikawa iko makini, kwa sababu ina grade tofauti tofauti.
Mm.
Grade ya juu ndio inakuwa sasa shida na akili.
Mhm.
Hata hii taahira, tunaweza taahira maana yake akili imezofika kidogo kwenye kuendelea, yani kukua kwake imekuwa slow kuliko inavyokuwa mwili.
Yaani imefikia ukomo wa kukua.
Yani mwili unaenda mbele zaidi, ana miaka 5 sasa hivi, ana miaka 6, lakini akili inajivuta, ndio kwanza iko na miaka 3.
Tahira ndio wale wanakuwa wanafanana.
Wale Down syndrome.
Awali ni Down syndrome.
Wale Downs.
Wale Down syndrome.
Okay. Ambao naona
Taahira zamani tulikuwa tunaita nini sijui. Anyway, ni wale ambao wanatoaga udenda hivi, yani hawana sura nani, yani wanakuwaga, yani akili yao darasani haikai vizuri.
ndio wale.
Na mara nyingi wanakuwaga na vifafa vifafa, yani ukuaji wao na mashaka mashaka.
Mm.
Sasa wengine unaweza kukuta wanaukua vizuri, lakini ndio hivyo, yani akili yake haikai vizuri darasani, haikai
Mm.
Yaani una miaka 6 afu
vizuri nyumbani.
Akili ya miezi 3.
Akili yake imeenda kwenye level ya miaka 3, lakini umri ana miaka 6. Kwa hiyo kuna kupishana pale. Sasa wale ndio tunawaita intellectual disability, imepungua ile akili yao kidogo.
Okay. Sasa kwa mtu mzima tumesema kama hivyo dalili zipo tofauti tofauti. Utamuona amebadilika, amefanyaje. Mtoto. Kwanza tujue kinachosababisha tatizo la afya ya akili kwa mtoto mdogo. Alafu tujue tutamjuaje, dalili ni zipi kwa huyu mtoto.
Sawa, kwa hiyo visababishi viko vingi, mimi nivitaje vichache ili tuingie kwenye hizo dalili kidogo tutajuaje. Mara nyingi sana shida, changamoto za afya ya akili za watoto zinatokana na hitilafu ya mfumo wa fahamu.
Kuanzia alipozaliwa.
Pale anapozaliwa kuna msukosuko mkubwa sana pale. Wengine wanakosa oksijeni mpaka wapige pige, wapulizie, ule msukosuko ule unaharibu ubongo. Kwa hiyo unaweza ikaeka kovu, akaanza kupata degedege, sijui na nini. Kuna homa za mara kwa mara. Yaani kile kipindi cha mwaka mmoja kile na miezi 9 ya tumboni ile, ukimess nayo unatoka na mtoto ambaye ana shida kidogo. Kwa hivyo mama anatakiwa awe mtulivu, awe na amani, sio mama ambaye ana mashaka mashaka kwenye ujauzito wake. Alafu anatakiwa awe akizaa amlee vizuri hapa, ikiwezekana umnyonyeshe miaka 2, uwe naye wewe. Sasa akipata majeraha wakati wa kuzaliwa au akapata infection, maambukizi ya bakteria, sijui virus huko tumboni, au amezaliwa tu akapata infection, homa za mara kwa mara ndani ya ule mwaka mmoja, inasumbua sana akili. Kwa hiyo akili inaanza kuzorota huku unaendelea kukua. Kwa baadaye unakuta akili haifanyi kazi vizuri, uelewa wake uko mdogo, unamtuma hiki afanye, unamfanya. Wamama wanajua sana hiyo mambo kwa sababu kwenye ukuaji vile wataona tu kuna sehemu mbona anachelewa, mbona amechelewa hapa, alitakiwa asimame, mbona asimame?
Mbona alozaliwa naye saizi anakaa yeye bado?
Mwenzake anaongea, huyu bado hata hajaanza kuongea. Kwa hiyo mama ana notice vile nani. Na haya yote ndio mabadiliko, yaani dalili ni mabadiliko pia katika yale tunayoyategemea kwa mtoto atakuwa nayo kwa level hiyo. Kwa hiyo tuna
Sasa huyu ni ambaye amezaliwa nayo.
Sasa tuje kwa wale ambao hakuzaliwa nayo.
Kabla hatujaenda sasa, tuna mimi mama mjamzito naweza kumprotect vipi mtoto wangu asizaliwe na hiyo tatizo?
Ni kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo sisi huwa tunahamasisha kwanza ahudhurie zile kliniki, kwa sababu pale watamwambia kliniki za wajawazito ahudhurie pale, kwa sababu atampa elimu ya afya, elimu ya lishe, elimu ya nini.
Kuanzia mwezi mmoja.
Lakini kuna kitu anakisahau, kipengele muhimu sana, mahusiano. Yaani anatakiwa awe na utulivu. Kama ana mume basi wawe katika level ambao hamna maugomvi, na hawe asiwe mtoto ambaye unajua kuna watoto wa bahati mbaya, yani kapita pita maana kabakwa hatujui, au hakukusudia maana mimba imekuja.
Akusudia ghafla huyu hapa.
Kwa hiyo mama mwenyewe tu kakerwa na hiyo mimba yenyewe, alafu ndo anaenda anatakiwa azae.
Kwa kliniki kwanza.
Yani ni shida, yani yote hivi ni hatarishi.
Majaribio ya kutoa mimba yalifanyika kama mara 7 hivi.
Yes, yani na bado mtoto kaja tu hivyo hivyo katoka. Yani mama anakuwa na chuki na mimba na chuki na mtoto mwenyewe. Kwa hiyo hapa hata umwambiaje yani hakuelewi. Na mtoto ana notice sana kama mama huyu yuko stressed. Huyu mama sasa hivi anasonona.
Kuanzia akiwa tumboni ana notice.
Akiwa tumboni anajua. Anajua all the communication zilizopo huko nje. Kwa hiyo akitoka huko na yeye anatoka na mama.
Na hasira zake na.
Kwa hiyo anakuwa haendi vizuri. Mnaona anataka kukua, unataka anyonye vizuri wala hanyonyi vizuri.
Ndio yale mambo ya Dulla Makabila na wimbo wake.
Ananyonya, mama hana attachment na mtoto wake. Yaani mtoto mama akismile mtoto asmile na mtoto ya na mama. Yaani hamna communication ile, unajua kuna attachment fulani haipo.
Du.
Sasa nasema huyu mtoto kidogo kuna shida. Lakini kusema ukweli wengine wanazaliwa vizuri, wanaenda vizuri, wanasoma, yani utamkuta daycare yuko mchangamfu kabisa. Darasa la kwanza la pili anaanza kusizi.
Na lakini alizaliwa nayo.
Hajazaliwa nayo, wengine yani akili inakuja, matatizo yanakuja baadaye, na vyanzo wakati mwingine hata sio wao.
Ah, okay.
Yaani sisi katika vitengo, kwa sababu mimi ni sasa hivi naongoza hiyo unit ya watoto kule Muhimbili. Kwa hiyo naona visa vingi. Visa vingine vinakuwa anayetakiwa kutibiwa ni wazazi, sio mtoto actually. Yaani mtoto anakuja, mtoto ameletwa atibiwe, lakini tiba hasa inatakiwa atibiwe wazazi, sio mtoto.
Yaani tatizo ni la mtoto. Ah.
Yaani mtoto amekuja na behavior tofauti, mabadiliko ya tabia. Tunasema mtoto amekuwa asomi tena, yani ghafla tu ameacha kusoma, amekuwa mtukutu, asikilizi mwalimu, asikilizi mtu yoyote. Tunasema mtoto kabadilika. Sawa? Wanamleta hospitali, jamani mchunguzeni mtoto kuna shida gani? Mbona kabadilika? Sawa? Na alizaliwa vizuri, alikuwa mtoto wa kwanza, wa pili darasani, ghafla anakuwa mtoto wa 20 au wa pili kutoka mwisho. Hayo ni mabadiliko makubwa ambayo kila mtu ana notice. Kwa hiyo wanawaleta hospitali, hebu tuangalizieni kuna shida gani labda. Mara nyingi
Ukichunguza kumbe wanatakiwa watibiwe wazazi.
Tukishachunguza tunaona kumbe kuna condition nyingine, ni mzazi ndio atibiwe, sio mtoto. Kwa hiyo tunaitaga kitu tunachokiita family conference, yani tunawaita wote wale wakaribia mtoto, tunazungumza nao, tunawaambia changamoto tulizoziona kwa mtoto, na wao wenyewe wanagundua kweli hapa kumbe shida ilikuwa hapa.
Mhm. Mhm.
Wakisolve ile ya kwao na mtoto mzima, yani mtoto tunakuwa tumgusi kabisa, tuna solve ya kwao.
Mhm.
Lakini nyingine ndio hizo, mtoto anaingia huzuni au sonona au maradhi ya wasiwasi ya watu wazima, naye anayapata pia.
Mhm.
Akishapata yale, behavior inabadilika, anakuwa na wasiwasi muda wote, na hasa hawa watoto ambao wanaadhibiwa adhibiwa sana, yani kila kitu ni punishment, wanasema hamna kitu wanachopatia wao.
Kusemwa semwa.
Kwa hivyo ile inamfanya aingie kwenye mabadiliko ya kitabia, na ndio akili sasa inakuwa imepiga shoti tayari.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ile pia tunawaona wale, tunawasaidia. Sasa hapo sio mzee, yani yeye mwenyewe adjust yeye mwenyewe, sababu kuna wakati mwingine hasa watoto wa mwanzo, watoto wa first, wale wanaitwa first born, mara nyingi wanaingia kwenye shida ya kiakili kwa sababu tu wanahisi matatizo ya wazee wao, wao wanaweza wakasolve.
Mm. Firstborn. Mm. Akina Sam.
Yani mimi ni first born na ndio mwanaume wenyewe, hawa watu kwa nini wanazinguana kila siku?
Mm. Mm.
Ya sasa wanataka kuingilia kati uwaambie wasizingue.
Mm. Yasiyomuhusu na anataka yabebe.
Alafu sasa unaumwa wewe.
Mm.
Ushafahamu?
Eh.
Kwa hiyo yale sasa yanawahusu pia, ni katika shida za kiakili pia zinawapata watoto zikizidi.
Mm. Mi nataka turudi hapa kwenye mtoto ambaye hajazaliwa nayo, lakini mkienda kumtazama huyu mtoto mnagundua kwamba tunatakiwa tuwatibu wazazi wake. Labda nafasi ya malezi kwenye tatizo la afya ya akili ikoje? Yaani tunatakiwa kubehave vipi tunapokuwa tunawalea watoto wetu ili kuwa protect wasiende kukumbwa na hili tatizo la afya ya akili? Kama ulivyosema, mnakaa na wazazi mnawafundisha. Ni kitu gani ambacho wazazi wanakuwa wamefanya ambacho au tabia zipi wanakuwa nazo zinasababisha hiyo tatizo la afya ya akili?
Nafasi ya malezi kwanza tuseme tu, nafasi ya malezi ndio sehemu kubwa ya kujenga akili ya mtoto, kwa sababu mtoto akizaliwa hivi ndio mnatakiwa muikuze ile akili, ijengwe, itokezee mnavyotaka nyinyi. Kwa hiyo kama mzazi hana hizo skills, hana hiyo study ya kulea, ni kwamba unakaa tu unasubiri Mungu mwenyewe atatoa tu, unasubiri.
Na mkuzi. Anatoa akili.
Lakini kimsingi kuna maelekezo mengi sana yametolewa na ya kisayansi kwamba watoto hawa wana stages maalum za makuzi, na humu kote akili inakuzwa na mwili unakua.
Mm.
Mwili huwa unakuaga tu, ila akili inakuzwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo that development ya akili inaanzia utotoni, akizaliwa tu. Kuna stages, kwa mfano mwaka wa 0 mpaka miaka 1.5, hapa unatakiwa umjengee mtoto uaminifu. Ukiujenga uaminifu hapa mtoto vizuri, mtoto akamwamini mama na mama akaaminiana na mtoto, hii inamsaidia ukubwani aweze kuaminiana na watu wengine.
Mhm.
Business, mnakaa kwenye business, mnakubaliana, mnaaminiana, yani huna uoga kwamba kuna mtu atanifanyia madhara.
Atanipiga bro.
Yani unajenga ile trust to each other.
Mm.
Na ile trust inatokana na mama na mtoto wake wakati ananyonya. Ndio hiyo 0 mpaka mwaka 1.5. Hiki ni kipindi ambapo mama na mtoto wanatakiwa wawe karibu sana.
Mhm.
Sio mama yuko huko China anafanya kazi business, alafu mtoto yuko kule sijui Sumbawanga.
Mm. Mm.
Hiyo haipati vizuri.
Mm.
Ataipata kwa house girl, house girl hana uwezo huo.
Ndio.
Lakini ile trust relationship anaipata mtoto akiwa hapa ananyonya na mamake.
Mm.
Wanafurahiana, wana nini, yani mtoto anajihisi yuko secured, yani yuko na usalama tosha na amani.
Natengeneza bond pale.
Akitoka hapo kuna hiyo stage nyingine inayofuatia ambayo mtoto sasa anaanza kujifunza kujitegemea mwaka 1.5 mpaka 3. Autonomy, yani mtoto sasa anasimama na mumshangilie kwamba mtoto amesimama.
Mm.
Na kuna nyimbo tunamwimbia, mnatakiwa mshangilie, usimdisappoint hata kama anadondoka.
Kasimama peke yake.
Kuna kutembea, anasema usinishike bwana, mimi natembea mwenyewe.
Eh.
Ukivuka barabara atataka avuke mwenyewe.
Mm. Sio anataka atembee, unamlazimisha kumshika.
That stage ni very muhimu. Mzazi anatakiwa amguide tu, lakini sio kumslap, yani kwamba wewe usisimame bado muda wako bado, sijui usitembee muda wako bado. Mtoto atajenga kwamba kumbe uwezo wa kujitegemea mimi mwenyewe sina.
Mm. Sina.
Kwa hiyo acha tu niwe dependent. Mpaka likuwa likubwa sasa linakuwa linategemea tu kila kitu, hadi kuoa aozeshwe wewe huko na mke huko.
Afanyiwe. Atafutiwe hadi mke.
Yani kila kitu, kwa sababu malezi yale tunayakosea. Kwa hiyo kuna hizo stages zinaenda taratibu taratibu mpaka adolescent, watoto wale wa sasa wanakaribia kuwa wakubwa pale.
Mm.
Na yenyewe kuna crisis nyingine pale, identity. Mtoto anataka ajijue yeye nani, kujitambua ile. Ukikosea atajitambulisha na jinsia nyingine, ndio haya mambo tunapata tabu sasa, huyu anakaa huku, huyu anakaa huku, tunapata shida nyingine. Lakini pale mzazi pia anatakiwa awe karibu, amguide mtoto katika kujitambua.
Mm.
Mimi nataka niwe kama Sam, au mimi nataka niwe kama sijui Kuganda, hivyo yani Watu wanajilebolebo, unajua iko kipindi watu wanajilebolebo sana, mimi ni Bob Marley, mimi sijui nini, mimi sijui Tupac.
Ni Tupac.
Anatafuta tu lebo nzuri. Kwa hiyo mzazi mguide ili ajilebo na mtu ambaye unadhani huyu salama.
Mm.
Sio? Atatoka salama. Akilebo na mkuu wake wa dini wanasema yule mkuu wa dini afadhali, bora ajihusishe na huyu.
Sawa.
Akijilebo na watu wa ovyo ovyo, mwambie huku mwanangu, huku sio kuzuri, kaa hapa.
Hapana.
Sasa kama wazazi wawepo, kama wasipokuwepo ndio hivyo, mtoto kajiachia. Akishajiachia mara nyingi huwa ana deviate kwenda kwenye loss. Kwa sababu hii ni active, ulele, yani malezi ni kitu ambacho ni active, unatakiwa kweli ulee.
Mm. Mm.
Ukikiachia hivi, ukiachia hivi ndio umefuga sasa.
Usifuge.
Mungu mwenyewe atajua. Sasa Mungu mwenyewe atajua ni kwamba Mungu afanye hivyo, lazima uweke juhudi alafu akuongoze. Kwa hiyo nadhani ukikosea hivyo vipengele hivyo ni vya malezi ya kijamii hasa, ukikosea kila stage ina changamoto yake ya afya ya akili.
Mhm. Mm.
Kila stage hapo mtoto ana risk ya kupata shida ya afya ya akili.
Mm.
Kwa hivyo kwenye sehemu ya relationship na trust ukiikosea huku mbele atakuwa mtu mzima, atahitaji kuwa na relationship na yeye ndio tayari kishaikosea kule chini.
Mm.
Aamini mtu.
Yani mahusiano kila siku yanavunjika.
Mm.
Ameona mwenyewe haaminiki.
Yani
Kumbe alikosa ziwa huko.
huwa akakosa.
Wanaume wenyewe wote sijui nini au wanawake wenyewe wote.
Anaingia kwenye biashara kila saa za kupiga, sio atanipiga hao.
Yani tume hela Japan hivi afu gari ije baada ya mwezi. Hiyo kitu hamna.
Wataniibia.
Kwa hiyo unakuta ana mashaka makubwa.
Hajajifunza trust.
Sasa huyu akiwa na mashaka makubwa yakapaili na mambo mengine, ndio unaweza kukuta sasa rahisi sana kwake yeye kupata shida na maradhi ya akili kuliko wengine ambao kidogo walipita vizuri. Kwa sababu maradhi ya akili kila mtu anayapata. Lakini kuna vile vihatari hatari ukiwa navyo vingi, then ikija sasa stress
Mm.
Jilipuka.
Ninalipuka.
unalipuka.
Dokta, kuna malezi hapo na ishu mbili. Moja ni kwamba kuna utaratibu sisi wazazi ni ujinga au kuto kujua kwetu. Unaenda kuta mtoto anajirusha, mtoto mdogo anajirusha hapo, wamemnyang'anya simu hapo. Anajirusha, anajitupa, wanasema mpeni simu anatulia. Mtoto anapewa simu ile, anatulia.
Ah, tulia.
Na wazazi wanaamini pale mtoto wetu ili awe afanye fujo tunampa simu. Afu mtoto baadaye atakumpeleka shule. Pana changamoto ya namna hiyo, hii ni changamoto pia ya akili au vipi? Hilo la kwanza. La pili, sijajua inakuwaje hii kwenye saikolojia kwa ile short term memory. Kuna mtu ameenda kufunga gari nje pale, amezima tochi, amepeleka gazeti hapa. Hivi nimefunga gari kweli?
Mm.
Anarudi tena kule. Anaweza kule, analishika mkono hivi.
Kuthibitisha.
Chuchu amekaa nusu saa. Baka achekia gari langu kule si nini.
Oh.
Sasa huyu naye ana afya ya akili au halali vizuri au inakuwa vipi? Hizo kesi mbili.
Hapo umejiulizia hapo.
Ipi sasa?
Umeuliza kwa niaba yako.
Kwa hiyo tuanze hii ya pili au tunaanza ile ya mwanzo?
Yoyote ile dokta.
Ile ya mwanzo zile anazozifanya mtoto zile zinaitwaga tantrum. Yaani mtoto analipuka to the extreme, yani anapitiliza hadi mzazi unashangaa huyu vipi? Yaani wazazi wengine wanaweza yani wanampiga zaidi, maana kama ukitaka kujirusha hivyo kajirushe zaidi nje na kurushia huko.
Mm. Mm.
Sasa mara nyingi ni behavior ambayo kwanza unaweza ukaicontrol kwenye malezi yenyewe, kwamba wewe ushakuwa busy ukamfanya mtoto ajue simu ndio kitulizo chake. Sawa?
Mm.
Umemjengea hiyo elimu, yani maana mtoto anajifunza, akajifunza kwamba simu ndio kitulizo changu, sihitaji tena baba, sihitaji mama, na hapa ndo kuna katuni zangu, sijui nini nini zangu.
Mm.
Sasa ghafla tu unataka uichomoe, yani unaichomoa ghafla. Kwa hiyo umemuondolea attachment yake. Hii lazima ata react. Kama vile mtoto ambaye anapenda kukaa na mama, anapenda kukaa na mama, alafu mara ghafla mama anaondoka. Mtoto si huwa analia.
Mm.
Kwa hiyo umemuondolea ile attachment. Mtoto analia. Sasa simu ukiitoa ghafla, mtoto lazima atafanya chochote cha ajabu ili mradi ile simu irudishwe. Kwa hiyo atatafuta chochote kitakacho draw attention kwa hao watu wanatakiwa kurudisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifanya kidogo, mzazi anasema sawa sawa, ngoja nimnyang'anye tu. Akipiga makelele akajirusha akajitupa chini, mzazi anasema yeye isiwe tabu, mrudishieni, mrudishieni, mrudishieni.
Chukua simu.
Kumbe ndio unaendelea kujenga kwamba yeye kitulizo chake iwe simu. Kwa hiyo mimi nadhani the best way wazazi wangekuwa kwanza wapunguze hiyo kuwasababishia watoto simu ndio ya attachment yao kubwa, yani kwamba yeye ndio ausigeli wake, yeye ndio mama yake, yeye ndio baba yake.
Mhm.
Kule kuna vitu wanaviangalia mle vingine tofauti kabisa, lakini naye ndo anajifunza. Kuna watoto wengine wanajifunza kwenye simu jambo moja mpaka mwisho, yani anajua vitu vya simu tu, vya ulimwenguni havijui. Sasa kama unataka kumbadilishia, kama unataka kuichukua hiyo simu, tafuta kitu kingine cha kufanya.
Mbadala.
Tena umuelimishe kabisa, sasa tufanye hiki mpaka ile mabadiliko yatokezee, sio just like this. Kwa hiyo taratibu taratibu mpaka itoke hiyo.
Aende kwenye TV labda. Aitoke kwenye TV aende kwenye vitabu. Kuna vitabu vya kusoma, kuna story books.
Mhm.
Bora kule, yani akae kule busy. Kama nyinyi kweli na nyinyi mko busy sana.
Ataongeza uelewa.
Kwa sababu story book utajua tu hapa imeanzia hapa mpaka hapa. Simu hujui inaanzia wapi mpaka wapi. Anaweza akaingia page nyingine ambayo wewe hata huijui. Na huwa anajua kwamba hii page mbona iko ovyo ovyo. Ukija yeye anaificha.
Naye anakuwa curious, anataka kuijua zaidi.
Yani ukija yeye lazima ataificha. Anajua hii page kumbe nzuri lakini iko ovyo ovyo. Yeye anaificha. Na wanajua namna ya kuficha. Watoto wengi wanajua namna ya kuficha, wazazi hawaelewi. Kwa hiyo namna ya kumnyang'anya iwe kidogo slow na uwe na wewe mvumilivu.
Mm.
Ukimnyang'anya sana unaweza ukasababisha hiyo changamoto ikawa endelevu. Kwa hiyo kila mara yeye ni kulipuka tu kulipuka tu kulipuka, na ukiendelea kumwadhibu ndio unaendelea kumpoteza zaidi.
Mm. Mhm.
Kuna watoto ambao ukiwaadhibu zaidi ndio unapoteza zaidi na unawasababishia trauma.
Mhm.
Kuna kitu tunakiita psychotrauma. Kwa hiyo yeye anaona kila kitu ni kuadhibiwa tu duniani, na yeye analibeba kama lilivyo.
Mhm.
Akienda ukubwani anawaadhibu watu, yani hawezi kuwa na watu salama. Yeye anawaadhibu kwa sababu ndio alicholelewa nacho, iko kuadhibu watu. Kwa hiyo ile nadhani ni shida.
Sawa. Mhm. Kwa sababu ya muda, eh?
Ile kusahau sasa nilokuulizia. Dakika mbili chui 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 umerudi.
Uliniulizia ile ya gari, ile aliojiulizia Sam ile.
Hiyo ikizidi hiyo ni shida. Na kuna ugonjwa wa akili, maradhi ya akili yanaitwa OCD, yani Obsessive Compulsive Disorder. Kuna shauku afu kuna lazimisho. Yani ukiwa na shauku fulani inakulazimisha ufanye kitu fulani.
Mm.
Kwa shauku iko kwenye akili ya wasiwasi wasiwasi kwamba hivi nimefunga au sijafunga. Lazimisho iko kwenye behavior, lazima nisimame nikafunge mlango. Lazima nihesabu hivi, nimehesabu hizi hela kweli ziko 100,000. Zimefika 10, unarudia tena ziko 100,000.
Yaani umeshahesabu.
Zimefika 10, 10,000 10,000, unarudia tena.
Niwekee mafuta 100,000 umehesabu kabla hujampa, ngoja.
Unarudisha. Ile ni ikizidi, kuna sehemu inazidi. Ikizidi inaitwa ugonjwa. Hii ya kawaida ipo, yani kujidoubt kwamba nimefunga sijafunga, unafunga. Alafu urudi tena. Hiyo kawaida. Lakini kama unarudia mara tatu tatu, hadi wengine wanajua kwamba huyu jamaa yani hapa atanawa, atanawa, atanawa mpaka kesho atoki.
Lazima
Hiyo kuna kwake amalizi. Tunasema huu ni ugonjwa na unahitaji attention.
Ile ni tatizo. Mm. Sawa basi,
OCD unasema.
Inaitwa OCD.
sio mkuu wa kituo. Sawa, wakati tunahitimisha hii naomba ujibu kwa sekunde 30 tusiwe sana. Tumeiona ile video clip, wewe umeiona Sam? Yule mtoto yule anawaambia watoto wake kwamba mimi niliwatuma mnizae.
Mtoto anaambia watoto wake au mtoto anaambia wazazi wake.
Anawaambia wazazi wake, sorry. Au na yenyewe ni afya ya akili hiyo. Ile nayo tunaweza tukasemaje? Ni malezi, yani
Alikuwa na
Mtoto mama yake anamuonya, naye anajibishana na mama yake. Inaonekana kuna wamemleta nyumbani, alikuwa na kasi nyingine, wamemleta nyumbani. Mtoto analalamika, kwa nini mmenileta hapa? Si na nini? Mama yake anamwambia yule mtoto, kama mharibikie baba yako, baba yako ndo alisababisha mimi nikapata mimba yako na nini. Sasa mtoto anamwambia, naye anamjibu, kwa nini ulituma unizae? Haya, ulipata ujauzito ulituma unizae? Mama naye anamjibu, si nini na nini na nini, wanajibishana.
ni yule mtoto anaonekana kwenye miaka 7 kushuka chini, afiki hata 10 yule.
7 hivi hapo.
Labda niseme hiyo ni katika malezi zaidi. Sio kwamba huyo mtoto ana changamoto ya akili kujibishana na mama yake hivyo.
Mm.
Ni malezi anatutrain. Wakati mwingine sijui hiyo familia, lakini mara nyingi mimi naona visa hivyo kama mtoto amelelewa katika nchi za magharibi huko, yani kule watoto wako wawazi zaidi na wana mamlaka zaidi kuliko wazazi wao.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kitu chochote wanao uwezo wa kublast na wakapata haki yao, na ukijaribu kumblast, yani wewe ndio unaenda kupelekwa huko na mtoto anapelekwa huko, unaweza hata ukafungwa.
Mm-hmm.
Sasa akilelewa katika that state huko, halafu wazazi wake hawapo, wapo huko, kwanza ana hate, ana chuki yenyewe kwamba wazazi wenyewe hata hawapo na mimi. Yani hilo la kwanza.
Mm.
Mtoto ambaye hana wazazi karibu ni tofauti sana na mtoto ambaye wazazi wake wapo anawaona. Kwa hiyo huyu hana attachment ya baba yake wala mama yake. Yaani
Mm.
Ana cha kupoteza.
akimwona mama yake sawa sawa na kumuona mtoto mwingine, sawa sawa na kumuona mtu stranger tu anapita huko. Yaani hana ile hisia kwamba huyu ni mama yangu.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kujibu vyovyote hivyo. Sasa kule watoto wadogo na wazazi wao, yani mbona wanajibishana, yani hiyo zaidi ya hiyo.
Mm-hmm.
Sasa akija hapa Afrika ndo sisi tunashangaa, sisi Afrika tupo hivyo. Yani ukishafanya hivyo mzazi anajua nini atafanya. Lakini sasa kwa sababu hajakuwa na wewe, utakasirika na yeye atasema hivyo hivyo, na yeye anaona kawaida, unajua haoni kwamba amekosea, anaona kawaida.
Mm-hmm.
Na ni kweli kwa sababu ni malezi tu. Yani kuna watu huko wanaruhusu hiyo hali.
Mm-hmm.
Afrika sisi bado haturuhusu hiyo hali. Kwa hiyo mimi si walaumu, na inawezekana hata hawaumu, isipokuwa ndio hivyo.
Mm.
Yani yeye
Malezi tu.
Malezi.
amekuwa open kwamba kwa nini umenizaa at the same, at the first place.
Mm. Sawa, tukushukuru sana daktari. Naamini muda hautoshi siku zote, lakini angalau tumepata ABC kujua chanzo cha tatizo, lakini nini tufanye tunapokutana na mtu ana tatizo la namna hiyo. Ni Dr. Said Kuganda ambaye ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili.
Tupa tupa alikuwa anafuatilia.
Kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili. Nadhani atakapokuja tutamuuliza kama alifuatilia au vipi. Wakati tunaondoka, naomba ni kuache na hii hapa kuhusu Miss Kinondoni. Tunakuambia usikose hii ndani ya The Superdome Masaki Jumamosi hii inayokuja ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Upata tiketi yako ya VVIP kwa shilingi 300,000 au meza ya watu 10 kwa shilingi milioni 3. Kwa tiketi yako peke yako hiyo kwa shilingi 300,000, kama mko watu 10 mnataka kuchukua meza ya pamoja kwa shilingi milioni 3, lakini VIP ni shilingi 200,000 na kawaida watalipia kwa shilingi 50,000. Kwa VVIP na VIP meza zote zitakuwa na chakula pamoja na vinywaji na tiketi zinapatikana sawa sawa bei Mikocheni, ofisi za CLOUDSMEDIA Group, yani hapa tulipo hapo chini reception, Queen J Nails Mikocheni, Ana Collections za mapambano na Art Soko Mikocheni. Miss Kinondoni mwaka huu 2024 ambao wanakuambia urembo na uongozi inadhaminiwa na CLOUDSMEDIA Group, Ana Collection Fashion Academy, Queen J Nails, Art Soko, The Superdome, Royal Village, Bullet Fort Security, African Digital Investments, Livingstone's Restaurant, Castolite, pamoja na Castolite. Miss Kinondoni, urembo na uongozi. Basi tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi James Tupatupa tutakuwa naye kwenye bench.